Togero Peter nere are standby kegima erio gotomanyia ng'a ng'aki etaro yaye ekanyereire ase chinsemo echi chia Nyamira, ekiagera nkomanyigwa ng'a ase chinsemo chiria chia ekerenyo agochi gokora omoyega omoting'u kegima bono ase eng'encho ogokora etaro yaye ase rituko riarero. Timaeti onye twamonyorire Ogero Peter Ruth ng'anchete togenda ase are eyemo ase eyemo torategerera ng'a kero kende abamenyi be chinsemo echio narari babwate tomanye koirana iga egere toganyerete Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i aike ase omochie o Bosongo chinsemo chiria chia Capital Roundabout ase agochia gokwana na abamenyi b'omochie o Bosongo. Ruth.
Asante sana. Hivi sasa nimekita kambi katikati mwa mji wa Nyamira ambapo siku hii ya leo ni siku ambayo wengi wamekuwa wakisubiri ujio wake aliyekuwa waziri wa usalama wa kindani Daktari Fred Okengo Matiang'i. Tumeweza kuona kwamba siku ya jana na vile vile siku hii ya leo viongozi mbalimbali wameweza kujitokeza kuhamasisha wakazi wa kaunti ya Nyamira kuweza kujitokeza kwa wingi, na kumbuka msafara wa Daktari Fred Okengo Matiang'i umeanza hivi sasa kutoka maeneo ya Kijauri katika eneo bunge ya Borabu kuelekea maeneo ya Keumbu, Keroka na vile vile maeneo ya Kisii ambapo ataweza kupata kuzungumza na gavana wa Kisii Paul Simba Arati, kisha baadaye msafara wake utaelekea maeneo ya Kemera ambapo daktari na viongozi hao wataweza kuhutubia halaiki ama umati wa wananchi ambao watakuwa katika maeneo hayo ya Kemera katika bunge la Kitutu Masaba. Kisha baadaye hatafuliza hadi maeneo ama makao makuu ya kaunti ya Nyamira ambapo wataweza kuzungumza pamoja na gavana wa kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Amos Kimwomi Nyaribo. Vile vile kisha baadaye ataweza kuhudhuria ama kuhutubia umati wa watu katikati mwa mji wa Nyamira maeneo ya Shivling.
Ncheno Mheshimiwa Edna Obara toregega Nyamira, toregega Nyamira togo karibisha mo president wetu, the 6th president ya Kenya, Honorable Daktari Fred Okengo Matiang'i. Na kimote abantu baminto Matiang'i tagocha etomoganyererete ne chinguru togoteba ng'a Matiang'i karibu nyumbani intu buna abanto ba Nyamira no toregega tukoganyete. Tunamkaribisha na tunaambia watu wetu wote kwamba UPA ndio esaiga yaito. Wacha si esaiga inamaanisha ni nyumba yetu yenye Matiang'i atatumia ili afikie wengine Kenya yote. Kwa hivyo nawakaribisha nyote mwingie UPA party na sisi tujisikie kwamba sisi ndio tuko na yeye. Our presidential candidate is our yeye ndiye atakuwa party leader wetu. Kwa hivyo nawahimiza tuachane na siasa ndogo ndogo, tuachane na vitu ambavyo vinatugawanya kama watu wa Nyamira, tusaidiane ili tulete huyu Matiang'i ambao Wakenya wamemleta, sisi sote tusaidiane pamoja ili Kenya ipate their 6th president ambaye atasafisha Kenya.
Kwa majina ninaitwa Maximila Nyaboke kutoka Sibling Family Bank. Mimi ni mama mboga. Kwa mama mboga tunasikia Matiang'i wetu anaingia Nyamira. Tunamuongoja na hamu. Ule alitutanganya atoke, Matiang'i aingie na sisi tupate president mpya. Atusaidie wa mama mboga.
Tunamungoja Matiang'i tangu tuingie, tusikie ameingia Kenya, tunamsubiri kwa hamu. 2027 tunampea kura zote.
Waziri Matiang'i alifanya kazi kwa serikali yenye iliyopita, alifanya kazi mzuri, na tena tunamsihi aendelee kufanyia Kenya mzima na ulimwengu mzima, na angalie watu wa Nyamira, Nyamira naye inuke.
Actually tuko na furaha kumkaribisha Matiang'i nyumbani, na matarajio yetu ni yeye kutupatia mwelekeo pahali tunaelekea, na tunatarajia Matiang'i yeye ndiye atafanya mabadiliko Kenya.
Matiang'i ni kiongozi. Wakati alikuwa kiongozi alikuwa anapigania wafanyakazi kama wale ambao wananyanyaswa, kama wenye wanafanya kazi ya security. Alisema wataongezwa mishahara na watapewa bunduki ya kulinda Kenya yetu. Alitetea watu wengi na alileta mabadiliko, alipromote mambo ya digital ili mambo information iwe inafanywa mzuri.
Matiang'i aendelee kazi kama inatakiwa. Wakati alikuwa interior, serikali ilikuwa security kila mahali, hata mpaka nyumbani nimekaa. Saa hii watu majambazi anaua watu mpaka nyumbani. Nakaribisha Matiang'i akuje saa hii, tunamkaribisha watu wote mpaka serikali yote. Karibu.
Tunaangalia maisha ya serikali ya bottom up imedanganya vijana wengi, hata wengine wanakunywa sumu. Saa hizi Kenya hii Ya serikali ya huyu jamaa haina kazi. Wakati wa Uhuru tulikuwa na kazi kwa vijana, lakini saa hizi huyu mtu amefungia vitu vyote. Saa hizi mimi nikikuwa mgonjwa hakuna mtu anaweza nishughulikia mpaka nilipe hiyo SHA. Tunasema Matiang'i akikuja hii Nyamira tutaungana mkono katika tumpatie kura.
Nimefurahia sana kusikia waziri wetu anakuja ili ajitangaze kwamba anagombea kiti cha urais. Ni mzuri sana, juu tumeona hata yule mwenye ako sahi, hata ile wheelbarrow ambayo anasema ni bottom up, tunataka irudi chini, Matiang'i ndiye ataiangusha peke yake. Juu amefanya kazi mzuri kutoka hapa nyuma, ile department yote amefanya, amekuwa akiperform kabisa. Na akiwa rais atafanya mzuri kabisa. Kenya yetu mahali inaenda ielekee mzuri. Sasa tunaenda kupata dawa 2027 Matiang'i akiingia.
Tunataka kutuma huyo kiongozi wetu mwenye anaitwa Fred Okengo Matiang'i asafishe Kenya, asafishe Kenya. Ama mnasema aje? Mkisikia Matiang'i mnasema safisha Kenya. Matiang'i! Matiang'i! Siku ya leo tunamkaribisha kwa nguvu, shangwe na vigeregere. Mnasema aje?
Kwa wale ambao wataweza kuandamana pamoja na waziri aliyekuwa waziri Fred Okengo Matiang'i ni pamoja na gavana wa Kisii Paul Simba Arati, gavana wa Nyamira Amos Kimwomi Nyaribo, seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka, seneta wa kaunti ya Nyamira Commissioner Okong'o Omogeni, viongozi, wawakilishi wa wodi na viongozi wengine ambao wanampigia msasa Daktari Fred Okengo Matiang'i. Kwa hivyo msikilizaji ama mtazamaji, tutakuwa tukikujuza ni yapi ambayo yataweza kutukia, ni yapi yale ambayo Waziri Daktari Fred Okengo ataweza kuzungumzia wakaaji ama wananchi wa kaunti ya Nyamira siku hii ya leo kutoka katika kaunti hii ya Nyamira. Kumbuka wengi wamezungumzia, wamesema kwamba Daktari Fred Okengo Matiang'i wakati ambapo alikuwa katika serikali iliyopita ni mchapakazi, alikuwa akifanya vizuri katika wizara ya elimu, aliweza kufanya vizuri katika wizara ya usalama wa kindani, vile vile aliweza kuimarisha usalama katika taifa nzima na vile vile katika sehemu zile ambazo aliweza kupatiwa wakati wa serikali hili iliyopita. Ni kweli bayana kwamba alifanya kazi vizuri. Kwa hivyo amesema kwamba wananchi na wananchi Kenya mzima wako tayari vile vile kuhakikisha kwamba ameweza kupeperusha bendera ya urais katika kinyang'anyiro ya mwaka 2027. Kutoka katikati mwa mji wa Nyamira ambayo inapatikana katika wadi ya Township ambayo pia katika bunge ya West Mugirango, jina langu niite Ogero Peter.